Unajua, tunapozungumzia kumjua Mungu, kumjua Mungu ni muhimu zaidi ya unavyofikiri, kwa sababu unavyomjua Mungu kuna baadhi ya vitu unapata. Haleluya! Kuna baadhi ya ufahamu unazidi kutanuka, ulimwengu wa roho unazidi kuujua kwa urefu na mapana unavyozidi kujua neno la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa kwanza, haleluya, kwamba mrithi ajapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Haleluya. Mungu anazungumzia utoto upi? Azungumzia utoto wa umri. Anazungumzia uchanga wa kuto kumjua yeye. Anazungumzia utoto wa kuto kulijua neno lake. Haleluya. Hana tofauti na mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mrithi. Alikuwa anatufundisha kitu gani? Alikuwa anatufundisha kitu hichi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kupewa kwa Mungu mpaka umemjua. Haleluya. Pamoja umemuomba, lakini hawezi kukupa mpaka umemjua. Bwana Yesu asifiwe. Utasema kwa nini? Utasema kwa nini? Okay, nikupe mfano huu hapa. Unapokuwa na mtoto, natoa mfano kwa jinsi ya mwili tu. Unapokuwa na mtoto wako, haleluya, anaweza akaomba kitu. Haleluya. Kuna kile kitu ambacho anaomba unaweza ukampa, na kuna vingine ambavyo huwezi kumpa mpaka amekuwa. Nasema hivi, mtoto mdogo akisema hivi, baba au mama, naomba nyumba, mdogo, naomba nyumba au naomba gari au naomba milioni 1, huwezi kumpa. Kwa nini umpi? Inawezekana unayo, lakini huwezi kumpa. Kwa nini huwezi kumpa? Kwa sababu ni mtoto. Haleluya. Lakini akikuomba pipi, akikuomba daftari, unampa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo sio kwamba hawezi kukupa, ana uwezo wa kukupa, lakini hakupi mpaka umemjua. Mpaka umemjua. Haleluya. Biblia inasema mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema atakavyokujia, ndivyo mema utakavyoyapata, ndivyo mafanikio yatakavyokuja kwako. Haleluya. Kwa hiyo kwenye swala la kumjua Mungu, haleluya, ni muhimu zaidi ya unavyofikiri. Na ndio maana huwa tunasisitiza watu kusoma neno. Hiyo ni njia ya kumjua Mungu zaidi. Haleluya. Tunasisitiza watu juu ya ibada, juu ya kujifunza neno. Maana hiyo inakusaidia kumjua Mungu zaidi.